Mimi ni Mtume Muhammad. Asema faqad raani haqqa, hakika ameniona kweli. Faqad raani haqqa, hakika ameniona kweli. Mtume akasema fa inna shaitana, hakika ya shaitani ukorofi wake wote, la yatamathalu bi, shaitani hawezi kujifananisha na mimi. Shaitani anaweza akajifananisha na mcheza mieleka, shaitani anaweza akajifananisha na mcheza mpira star duniani, shaitani anaweza kujifananisha na mtu yeyote, lakini kwa Rasulullah anakuwa na adabu. Muhammadun ibnu Abdillah ibnu Abdil Muttalib ibnu Hashim ibnu Abdu Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Adnan ila Ismail alayhi salatu wassalam. Huyo ni Muhammadun Rasulullah. Amezaliwa pale Makka katika mtaa unaitwa Shib Bani Hashim au Shib Abi Talib, ndipo amezaliwa pale, na nyumbani kwao ile nyumba bado ipo mpaka leo. Ndugu zangu, na kuombeni katika moja ya ibada ambazo zina raha, zina ladha kwa Mwenyezi Mungu na katika dua zetu ni salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Ukimwona mtu hana thamani ya kumsalia Mtume, yani anakuwa mbishi mbishi, achana naye. Msikilize Mwenyezi Mungu katika sura ya 33 aya ya 56. Allah anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allaha, hakika ya Allah, muumba wa mbingu na ardhi, muumba wa malaika na majini na wanadamu na wanyama, wadudu, maji, mabahari, milima, vinavyoonekana duniani na visivyoonekana, vilivyopo mbinguni na ardhini, vinavyojulikana na visivyojulikana, aliyeumba kifo na uhai na pepo na moto. Allah yusalluna ala nabi, Allah na malaika kila siku wanamsalia Mtume. Wewe hata ukiacha ukiwa na mvivu kuto kumsalia Mtume, hasara yako mwenyewe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah. Tunakusudiwa Waislamu, wanamume, wanawake, watu wazima, vijana. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah, sallu alayhi wasallimu taslima. Sallu alayhi, msalieni sana Mtume. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Leo kesho ukienda Madina, nenda mashariki mwa msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuna msikiti unaitwa Masjid Abi Dharri, au jina lingine la historia ni Masjidu Sajda, msikiti wa kusujudu. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ametoka katika moja ya mashamba yake. Alipofika pale ulipojengwa msikiti, na ule msikiti mpaka leo upo. Mara ya mwisho kuuona juzi mwezi wa 10 huu 2021, nimerudi kutoka Umra. Tulianzia Madina siku 5, Maka siku 5. Nimekwenda pale, ule msikiti upo. Mtume alipofika pale, fanazala alaihi Jibril, Jibril alishuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Muhammad, ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rabbuka yuqri'uka salam, Mola wako anakutolea salam. Wa minni salam, mimi Jibril nakutolea salam. Wa yaqulu laka, anakwambia man salla alaika, atakaye kusalia wewe, akasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad sallallahu alayhi biha ashara au biha ashara, Allah anamsalia mara 10. Mtume alipoambiwa namna hii akaelekea kibla akasujudu. Kijimsikiti kidogo ambacho kipo chini ya serikali unaitwa Masjid Abi Dharri, ni karibu na stendi ya magari ya kwenda mikoani na kwenda wilayani. Utakuta madereva wengi wengi sana pale. Yalla yalla, Jidda Jidda Jidda, Makka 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 Makka, Sharura Sharura, Khamis Mushait, Yambu Yambu, Skaka Skaka, wako pale. Riyadh Riyadh. Zipo gari ndogo na kubwa, na wameweka vijispika vidogo vidogo pale, wanasubiri abiria wakijaa wanaondoka. Sasa kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam Kuna fadhila kubwa sana. Sikiliza hizi hadithi. An Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, imesimuliwa hadithi na huyu Abdullah mtoto wa Amr ibn al-As annahu sami'a Rasulullah, hakika alimsikia mtume anasema hivi. Waislamu, hadithi yani tunaanza. Amesema amemsikia mtume anasema hivi, man salla alayya salatan, atakayeniswalia mimi mara moja, akasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sallallahu alayhi biha ashara, Allah anamswalia yule mtu mara 10. Rawahu Muslim fi kitab abwab as-salah, babu ma jaa fi fadli salati ala nabii sallallahu alayhi wasallam, hadithi 384. Kwa hiyo unaweza ukaweka kama Mwenyezi Mungu anakuswalia mara 10, ukimswalia mtume mara 5, ina maana Allah anakuswalia mara ngapi? Mara ngapi? 50. Ukimswalia mtume mara 20, Allah anakuswalia mara ngapi? Mara 100. Ina maana wewe Allah anakuweka kinywani kwake, fulani, Allahumma salli ala fulan, salli ala fulan. Allah anakutaja kwa wema, wewe umemswalia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Mmoja katika mashekhe wangu ambao wamepata kunifundisha akamwambia, mwanangu, si babangu lakini ni babangu kiilmu, anambia mwanangu Hashim, mimi kila siku ninapotaka kulala namswalia mtume kitandani mara 15. Ameshafariki shekhe yule rahimahullah. Kila siku anapotaka kulala anamswalia mtume mara 15. Na mimi nikainyaka hii. Kila siku mimi lazima kitandani, yani nikimaliza hiyo mara 15 kumswalia mtume, kwanza huwa napiga subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 34. Kwa nini naleta hizi nyiradi? Ali bin Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim radiyallahu anhu na Fatima bint Muhammad ibn Abdullah ibn Abd al-Muttalib radiyallahu anha. Fatima ni mke wa Ali bin Abi Talib na Ali ni mume wa nani? Wa Fatima. Siku moja wapo nyumbani mke na mume. Fatima akamwambia Ali, akamwambia bwana, mimi nyumbani kazi zote nafanya mimi, napika, nafua nguo, nachota maji, kazi zote nafanya mimi. Hebu nionee huruma, nitafutie kijana. Rasulullah pale, Rasulullah ana vijana wengi wanasoma pale, wapo kina Abu Huraira, wakina nani, nitafutie twende tukaombe. Ali akaambia twende, wale wanafunzi wale masahaba wadogo wadogo wale wako chini ya babako, twende, tukifika kule umwambie wewe. Basi wakaondoka. Wameingia pale, walipofika kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa uwezo Allah aliyompa ule wa kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, alipomtazama mwanae na mkwewe akajua hawa wana jambo. Kama vile mwanawa anakuja nyumbani, kaja na mkwewe, anamwambia baba, kesho sisi tutakuja nyumbani. Salama? Sema salama, lakini tunakuja. Sasa katika kule ule msisitizo utajua kwamba hapa hawa wanakuja wana kitu. Basi walipofika pale kwa Rasulullah akawatazama na wakamtazama Rasulullah. Ali anamtazama Fatima radhiallahu anha, Fatima anamtazama Ali. Maana yake ni kwamba sema wewe, Mungu anamwambia sema wewe, ya ile ishara ya macho. Mwisho Fatima ikabidi aseme, akamwambia ya Rasulullah, unamjua Ali bin Abi Talib hali yake ya kipato. Niwaambie kuanzia leo, katika masahaba ambao walikuwa na kipato cha chini sana ni Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Lakini Ali bin Abi Talib alikuwa anafanya biashara ya kuuza matunda barabarani, tembea na mkokoteni wake. Sahaba huyo katika watu wa peponi, anabashiriwa pepo Ali bin Abi Talib akiwa hai. Alikuwa anajiwezesha kwa kutumia namna hii. Kwa mfano leo ukinikuta mimi nimekaa dukani leo ninauza kauzu, dagaa wa Kigoma wale, ama ninauza maharage. Sheikh, vipi siku hizi uko huku? Wapi? Nakuona upo dukani. Maana yake ni kwamba shekhe, nikikutwa dukani aibu.
Kwa hiyo mimi nikutwa qala taala qala rasul qala, nikikutwa nafanya mashekhe siku hizi bwana wamekuwa wafanyi biashara. Nikikupiga mzinga una mind. Tunafanyaje? Basi mwisho Fatima akasema radhiallahu anha, baba mimi mikono inachoka. Akamweleza, unajua mtume aliwaambia nini? Na mimi nakupeni hiyo. Nilikuwa namsikia shekhe mwalimu wangu mwaka 91 92 Abdurrazzaq Al-Badri, Abdurrazzaq Al-Abbad, Shekhe Juma anamfahamu, mwalimu wangu ile wa katika mada tauhid, somo la tauhid, sana ula, yani mwaka wa kwanza na mwaka wa pili Madina 91 92. Nilikuwa namwangalia juzi kwenye moja ya vipindi vyake, akaeleza hicho kisa, na ni kisa kipo katika ahadithu sahiha. Mtume akamwambia Ali bin Abi Talib na Fatima, na mimi nakupeni hiyo zawadi. Akaambia, mkitaka kulala usiku kishaingia kitandani, semeni subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33. Hiyo mnaishika mwishiki? Na subhanallah mara ngapi? 33. Alhamdulillah mara ngapi? 33. Allahu akbar mara 34. Kisha laleni. Ina maana mtume akawapa mtumishi. Sasa hikma ya hizi nyiradi ni nini? Na nilikuwa namwangalia juzi Dr. Abdussalam Abdul Wahid Bali mwenye kitabu kile As-Sarimul Battar, kwamba hizi nyiradi nilizozitaja hapa na mtume alizomfundisha Ali bin Abi Talib na Fatima radhiyallahu anha, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu zina aina fulani ya madini ya kiungu Allah anakupa katika mwili wako. Allah ndiye anayejua, lakini wanachuoni waliokuwa wengi wanasema zina siri ya dawa mwilini. Chukua hiyo. We starting from here. Tumeelewana? We starting from here. We have to change. Au we are changing. We are going to change. Tunaanzia hapa, tunaanza kubadilika leo. Kwa hiyo ukitaka kulala baada ya kuwa umepiga hapa Bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu tatu, qul huwallahu unamaliza, qul a'udhu bil falaq unamaliza, qul a'udhu bin nas unamaliza, unapuliza kwenye viganja vyako, kisha unajipakaza mwili mzima mara tatu. Unafanya hivyo mara tatu. Kama utakuwa na Ayatul Kursi umeihifadhi, sawa, Amana Rasul umeihifadhi. Ukimaliza unalalia ubavu wa kulia. Ukilalia ubavu wa kulia unaweka mkono hapa, Allahumma inni aslamtu nafsi ilaik wa wajjahtu wajhi ilaik wa fawwadtu amri ilaik wa alja'tu dhahri ilaik raghbatan wa rahbatan ilaik la malja wa la manja minka illa ilaik amantu bikitabika alladhi anzalt wa binabiyika alladhi arsalt. Kisha unachukua mkono hapo unaweka hapo, rabbi qini adhabaka yauma tab'ath. Hivi ndivyo alivyolala Mtume. Tuache kulala na headphone masikioni. Mtu analala na music. You know I love you because yesterday was miss you. Well, inakusaidia nini? You're wasting your time, you are killing your life with nothing. Hamna chochote. Tulale kama alivyolala Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, sio kama alivyolala star, sio kama alivyolala star. Ndugu zangu, baadhi ya mambo mengine duniani yanatukumba ni hatari. Leo niko mtaa wa Mkunguni, leo nimeshuhudia tukio leo saa tano nimemkuta mtoto wa kiume umri kama huyu mwanangu huyu, amevaa short pants imembana, na mtoto wa kike naye amevaa short pants imembana. Mtoto wa kiume amevaa champali. Ndugu zangu wa Kenya wanasema amevaa champali, yani yebo yebo, lakini amevaa na socks. Si mnajua kama hivi, si ndio fashion ya mjini hivi sasa kuvaa socks? Mtoto wa kiume amevaa socks na mtoto wa kike amevaa socks. Mtoto wa kiume wallahi amesuka nywele na dem kasuka nywele. Mtoto wa kiume amefunga nywele hizi hapa na yule binti naye amesuka. Mimi nimegeuka kuangalia mgongoni, alafu nasikia walikuwa wanajadili jambo fulani, mwisho wanasema hivi kweli jamani, dunia hapa ndio imefikia?
Sasa nikawa najiuliza, hapo ndio dunia imefikia, unawaangalia wao wenyewe. Balil insanu ala nafsihi, wanaishangaa dunia lakini hawajishangai wenyewe. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunakwenda hadithi ya pili. Mtume anasema wa an Aus ibn Aus radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah, Mtume anasema in hakika katika masiku yenu yaliyokuwa bora nyinyi Waislamu, yaumal jumaa, ni siku ya Ijumaa. Fa akthiru min as-salati fi, niswalieni sana kwa wingi siku ya Ijumaa, niswalieni sana siku ya Ijumaa kwa wingi, niswalieni. Masahaba Mtume alipozungumza wakaambia, qalu ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, wa kaifa qalu, akasema fa inna salatakum, hakika swala zenu, ma'rudatun alayya, mkiniswalia mimi Mtume hata kama nimeshakufa zinaletwa. Allahumma salli ala Muhammadin. Sasa hivi kapelekewa Madina, huyu wa Buguruni, Allahumma salli ala Muhammadin, wa huyu wa Brazil, Allahumma salli, huyu yupo sijui yupo Somalia, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, huyu yupo Yaman, huyu yupo Oman, Allahumma salli, huyu yupo Sham, sijui yupo wapi, dunia nzima. Masahaba akamwambia ya Rasulullah, wa kaifa tu'radu salatuna alayka wa qad aramta, wa fi riwaya balita, swala zetu zitaletwaje kwako, utaonyeshwaje wakati sisi tunakusa wewe ushaoza? Qala, Mtume akasema inna Allaha, hakika ya Allah, harama ala al-ardi, amepiga marufuku ardhi yoyote duniani, ajsad al-anbiya, kuozesha miili ya mitume. Rawahu Abu Daud fi kitab as-salah babu fadli yawm al-jum'a wa lailat al-jum'a, hadithi 1047. Kwa hiyo unaposema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Mtume anaonyeshwa kuna moko wafuasi wako wanakuswalia. Kuna mwanamke mmoja Muislamu huko anakuswalia ya Rasulullah. Hiyo ndio fadhila ya salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, Ali ibn Abi Talib anasema qal, Mtume amesema albakhilu, bakhil man, ni Muislamu ambaye dhukirtu indahu, mimi Muhammadi nimetajwa mbele yake, falam yusalli alayya, akawa mvivu kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Rawahu Tirmidhi fi kitab abwab ad-da'awat babu qawli Rasulillah sallallahu alayhi wasallam raghima anfu rajulin, hadithi 3540. Angalia fadhila ya kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, tunapoomba dua, katika moja ya maadili tunayotakiwa baada ya kumtaja Allah ni kumsalia Mtume. Ndio maana huwa tunasema alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ama alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kisha omba dua. Sasa sikiliza hii hadithi. Wa an Fadala au Fadala ibn Ubaid radhiyallahu anhu qal, Fadala anasema samia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rajulan yad'u fi salati, siku moja Mtume alimsikia mtu mmoja anaomba dua msikitini, anaomba dua katika sala yake. Walam yahmadillaha taala, hakusema alhamdulillahi rabbil alamin. Walam yusalli ala nabii, hakusema allahumma salli au salatu wassalamu alayka ya Rasulullah. Faqala Rasulullah, Mtume akamwambia ajila hadha, huyu jamaa ana haraka huyu, hii dua aliyosoma ana haraka. Thumma daahu, Mtume akamwambia mwiteni, au qala lighairi, aliwaambia jamaa wengine mwiteni huyo. Alipoitwa akatoa maelekezo kwa wote, na haya ni maelekezo kwa sisi sote ummat Muhammad. Akasema idha salla ahadukum, atakapoomba mmoja wenu dua, falyabda bitahmidi rabbihi subhanahu wathanai alayhi, aanze kumuhimidi Mola wake na kumsifia kusema alhamdulillahi rabbil alamin, Allahumma alhamdulillahi rabbil alamin. Sawa. Thumma yusalli ala nabii, kisha amswalie Mtume wakati wa kuomba dua. Rawahu. Thumma yad'u ba'du bima sha, kisha aombe dua anayoitaka, kisha omba dua unayoitaka. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hadithun sahih. Abu Daud fi kitab as-salah babu fi thawabi at-tasbih hadithi 1481, wa Tirmidhi fi kitab ad-da'awat babu du'u tujab hadithi 3475. Ndugu zangu, msikilizeni mmoja katika wanachuoni. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah anasema, anatoaje msimamo gani kuhusu kumswalia Mtume wakati wa dua? Msikilizeni Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema hivi: Inna salata ala nabii qabla dua, hakika kumsalia mtume kabla ya kuomba dua. Wa fi wasatihi, na kumsalia mtume sala salama katikati ya dua. Wa fi akhiri, na kumsalia mtume sala salama mwisho wa dua. Min aqwal asbabi allati, ni miongoni mwa sababu za nguvu ambazo yurja biha, zinatarajiwa kwa kufanya hivyo, kumsalia mtume mwanzoni mwa dua na katikati mwa dua na mwishoni mwa dua, ijabatu sair dua, kujibiwa dua nyingine, kwamba ukiwa unamsalia mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua yako, basi Mwenyezi Mungu yani inakuwa inapata baraka ya kujibiwa. Ipo katika Iqtida Siratul Mustaqim mujalladi wa pili ukurasa wa 249 katika mlango unaitwa Mukhalafat Ashabil Jahim. Tamam, tunakwenda nimalize darasa. Ukamtolea salamu hata baada ya kufa inakuwaje? An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah, Mtume anasema ma min ahadin yusallimu alayya, hapana yoyote katika Waislamu atakayenisalimia mimi. Naomba msikie vizuri, hakuna Muislamu yoyote atakayenitolea salamu ukasema salamu alayka ya Rasulullah nini? Mtume akasema illa radda Allahu alayya ruhi, Allah ananirejeshea roho yangu mimi Muhammad, hata arudda alayhi salama, mpaka nimjibu yule salam. Wa alaykum salam. Rawahu Abu Daud biisnadin sahih. Abu Daud fi akhir kitab al-Manasik babu ziyaratul qubur, hadithi 2041. Kwa hiyo unaposema assalamu alayka ya Rasulallah, Allah anamrejeshea roho, halafu anajibu ile salamu yako. Hadithi ya mwisho kabisa, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, wa an Jabir ibn Samura ibn Junada as-Sawai radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah, Mtume anasema hivi, inni, hakika mimi Mtume, la a'rifu hajaran, ninalijua jiwe, bimakkata, lipo Maka, kana yusallimu alayya, hili jiwe lilikuwa likinitolea salamu kila ninapopita pale jirani, jiwe linasema salamu alayka ya Rasulullah, kabla an ub'atha, kabla sijapewa utume, jiwe linamtolea salamu. Mtume akasema inni la a'rifuhu al'an, hilo jiwe sasa hivi ninalijua lipo wapi. Rawahu Muslim fi kitab al-Fadail mlango namba 2, wa Tirmidhi fi kitab al-Manaqib hadithi ya 3626, wa Darimi wa Ahmad fi al-Musnad. Ndugu zangu katika iman, hebu angalieni fadhila ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jiwe linamtolea salamu Mtume. Hebu tuangalie mimi na wewe mpaka saizi jioni, mimi shekhe wako, tumeshamtolea salamu Mtume mara ngapi? Ama tumeshamswalia Mtume mara ngapi? Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Na ukitaka kuswali kama ile ya kwenye tahiyatu, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Hiyo inaitwa as-salatu al-ibrahimiyya. Kwa hiyo tumswalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukithirishe sana kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwe tunamtaja Mtume kila wakati katika dua. Kabla ya kuomba dua usianze tu rabbana atina fid dunya. Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema miongoni mwa sababu za dua kuitikiwa ni kumsalia Mtume mwanzo wa dua, katikati ya dua na mwisho wa dua. Na Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah akasema, yani wataakadu taaku, yani imesisitizwa sana kumswali. Kwa hiyo tumswalie sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Inawezekana ukawa unatembea unasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Kuna baadhi ya nchi za Kiarabu mila na desturi zao, kwa mfano kama Wasaudi wana mila yao na desturi, wamezoea Wasaudi. Unapozungumza na Msaudi jambo, kwa mfano mnazungumza jambo alafu kama amesahau sema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, aywa, yani unamkuta anasema Allahumma salli ala, yani anajitahidi kukumbuka kwa kufanya nini? Kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, na kuombeni akina mama mnanisikiliza huko nje, akina baba mliopo darasani, vijana, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, washindane wenye kushindana. Kwa hiyo unaweza ukaamua baada ya alfajr Ukamsalia Mtume mara 100, baada dhuhuri mara 100, baada al-asr mara 100, baada al-maghrib mara 100, baada isha mara 100. Unakuwa umemsalia Mtume mara ngapi? Mara 500. Ina maana Allah si mara moja anakusalia mara 10. Sasa ukimsalia Mtume mara 500, Allah anakuwa amekusalia mara ngapi? Mara 3000. Allah anakutaja katika maneno yake, katika kinywa chake Allah anakutaja fulani ibni fulani, fulani ibni fulani, fulani ibni fulani. Lakini nyie mmeshughulika tu, ya jamaa wamesajili chuma hicho mwanangu, umeona usajili huo? Bomba. Umeona usajili huo? Bomba mwanangu. Unapoteza muda tu. Sio katazi, mimi mwenyewe napenda mpira, lakini sio hatua ya kufikia kumsahau kiumbe kama huyu. Ndio maana Allah akasema wama arsalnaka illa rahmatan li, hakuna rahmatan lil alamina duniani mpaka dunia inaondoka, illa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Allah atupe afya njema, atufutie madhambi yetu, awaondoe wagonjwa waliougua muda mrefu mahospitali, Allah awape afya njema. Wagonjwa ambao madaktari wameshindwa, Allah ndiyo mwenye uwezo wa kuwatibu, Allah awape afya njema. Mwenyezi Mungu, kuna wagonjwa wako muda mrefu sana, Allah awape afya njema. Kuna wagonjwa majumbani mwetu, Allah awape afya njema. Kuna wagonjwa wanatembea, ya Rabbi, ni wagonjwa lakini wanalazimika watafute riziki zao, Allah awape afya njema na uwafungulie riziki zao. Allah, tunakuomba kwa uwezo wako, kwa utukufu wako na kwa baraka ya darasa hili, tumeyataja maneno ya Mungu na mtume wako. Ya Rabbi, malaika walikuwa wengi hapa, tunakuomba Allah tuteremshie mvua. Allah teremsha mvua, Allah teremsha mvua, Allah teremsha mvua. Tuna madhambi ya Rabbi, lakini tuonee huruma, jua ni kali. Ya Rabbi, tuna madhambi mengi, ya Rabbi tuteremshie mvua. Ya Rabbi, tunadharurika sana, aliyobakia ni wewe peke yako ya Allah. Hakuna mfalme yoyote anaweza kuteremsha mvua, hakuna kiongozi yoyote anaweza kuteremsha mvua, hakuna tajiri yoyote anaweza kuteremsha mvua. Ya Rabbi, ni wewe Allah. Tuna madhambi, tunakiri madhambi yetu, tunayajua, wewe ndiye utakaotusamehe. Allah, tunakuomba kwa rehema zako teremsha mvua, usiangalie madhambi yetu. Ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab, aghithna ya Rab, asqina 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 ya Rab, ya Hayyu ya Qayyum, ya Dhal Jalal wal Ikram, asqina ya Rab, ya Rab, ya Rab. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.